Nuru alisema. Na jana wakati nakupigia simu ulipotondogoso ulidhani kwamba mimi ni mjinga. Nilikuja niliwaambia watu nilikupigia simu baada ya kupata mafaili yako. Wewe ni mtu gani usiokuwa na marafiki? Mtu gani ambaye unataka watu waumie? Kudhalilisha wazazi wa, kudhalilisha watoto wa watu. Ndio kitu ambacho umeitiwa. Mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Damn. Siwezi kuwa na rafiki ambaye unataka watu waumie, wauliwe. Haya, waonyeshe utupu kama unao. Ni makuruhusu mimi onyesha. Je, kuongelea pesa ili. Kwa hiyo voice ya pili hapa tusikilize. Huna hadhi.
Elina, wewe si ndio ulianza kumpigia simu Alua na kuanza kumshtakia mimi kwamba mimi nimekutumia mavoice sio nimekutukana.
Kataka.
Elina, wewe si ndio ulianza kumpigia simu Alua na kuanza kumshtakia mimi kwamba mimi nimekutumia mavoice sio nimekutukana sio nimefanya nini? Mimi na wewe nani anaweza kumsema kwa watu? Mimi sina rafiki, sina mtu yoyote, mtu ninayeongeaga naye ni undefined tu. Halua anachagua vya kuongea naye. Halua anachagua vitu vya kuongea naye. Undefined ndio naongea naye kwa sababu najua wewe ni rafiki yako na mmesha kuwa ndugu. Ndio mtu ambaye niko free chochote kumwambia kuhusu wewe. Halua sikumwambia chochote. Halua nimempigia simu kuhusu kumtafuta Kimodo. Sikumtafuta, sikumpigia simu kumwambia kitu chochote. Nilimpigia simu kuhusu kumtafuta Kimodo. Wewe hapo ndio ulimtafuta Halua na kumweleza matatizo yangu yote, wewe hapo. Na kuhusu kuto kulipa madeni, ni kweli ulinipa milioni 10. Mbona siku zote hujawahi kunipa milioni 10? Ulinipa milioni 10 kwa sababu ulitaka nifanye kazi. Ulinipa milioni 10 kwa sababu ya kazi. Kwa nini siku zote hujawahi kunipa hizo milioni 10? Au kwa nini watu wote hujawahi kuwapa hiyo milioni 10? Ulinipa mimi kwa sababu una kazi ulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunafanya kazi. Ndio maana ukanilipa. Sio kwamba umelipa milioni 10 kwa mapenzi kwamba unanipenda sana. Hapana, rekebisha hiyo kauli. Ulinipa milioni 10 kwa sababu tulikuwa kuna kazi natakiwa tufanye na nimeifanya kazi. Kuriski maisha yangu, wewe uko Ulaya, mimi niko Tanzania. Hao mapolisi wako usifikiri kwamba wananilinda mimi 24/7. Nimeriski maisha yangu kwa sababu ya hiyo milioni 10. Nimefanya mpaka dukani naenda kwa kuibaiba kwa sababu ya hiyo milioni 10 ndio inanitesa sasa hivi. Hiyo milioni 10 ndio inasababisha nadhalilika hapa na shilingi 2000 2000 3000 3000. Nashindwa kukaa dukani kwangu kwa sababu watu wanakuja kunitishia mimi kwamba watakuja kuniua, watakuja kuchoma duka langu. Hiyo milioni 10 yako ndio imenidhalilisha mpaka imefika hapa. Kwa hiyo usiseme kwamba ulinipa mimi milioni 10. Umenipa milioni 10 kwa sababu tulikuwa tunafanya biashara, ni business nimeifanya. Hujawahi kunipa siku zote hata 100. Kwa nini unipe hiyo milioni 10 sasa hivi?
Imagine watu wanafanya business kwenye uhai wa Tanzania. Seriously, frankly speaking, watu wanafanya business kwenye uhai wa Tanzania. Eh? Nakwambia hata kama ingekuwa ni baba yangu alikuwa ni rais, amefanya ujinga huu, ningemdeny.
Mimi sio kudeny tu, ningemchinja mwenyewe, sio kudeny tu.
Unajua 20
Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, it's not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi,
Hapo anasema eti hela ya project. Yaani hawa wapumbavu kweli, hela ya project.
rekebisha kauli unavyosema mimi nimelipa milioni 10, hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela
Hiyo inaitwa albadiri ya
Na kwa hiyo
mfukoni mwako.
Mtangala hiyo.
watu kwa hiyo watu wanakubali kabisa kujiajiri kwa ajili ya kuua wengine yani.
Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, tumekupa sisi kwa sababu ya kazi.
Si mchezo yani.
Tumefanya kazi ndio maana tumelipwa.
Eti kabisa hela ya kazi yani.
Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako.
Eti serikali imetoa kazi. Jamani.
Watu wa kazi. Nisikilizeni, tuna play easy. Tuna play easy voice note msikie. Nisikilizeni. Wakati akaunti zetu zinabaniwa, Sama anabaniwa. Sama sasa hivi unaona jina la Sama? Mimi najiita nyota ya mashariki. Mimi nina nyota gani ya mashariki? Yaani mimi nitaweza kujiita nyota ya mashariki. Nimekuwa Kristo Yesu. Najiita sijui nani, na najiita jina la ndani najiita nani? Najiita nani? Najiita Mvumo. Mimi ni Mvumo, nimekuwa Alikiba, Mvumo wa radi.
Yaani the moment naandika jina langu Nuruvazi, hata hii bila Mungu Stoboi ndio liko ndo nani, ndio nembo yangu. Itabidi nitoe. Akiandika Sama Cliff, kwisha. Nikiandika Nuruvazi, the moment nimeweka tu Nuruvazi, wakishasikia harufu tu account ya afu siku hizi wana tabia mbaya, hata wanipi taarifa. Hata ile wa kuniblock hata niliko live. Unakuta nimeshuka tu, kesho unakuta your account banned. Yaani from nowhere to imagine your account banned. Unaelewa? Kwa hiyo wametuingiza gharama. Honestly, wametuingiza gharama, wametuingiza gharama, wametuingiza gharama, wametuingiza gharama, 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 gharama. Imagine sasa hivi hatuwezi tena kuna nini kuandika majina yetu. TikTok imekuwa ya kipumbavu sana. Wanakuja wakiripoti nani tu nani wapuuzi fulani inakuwa banned. Sasa ni upuuzi kama ambao tunaupitia. Alafu wanakuja watu, sisi tunapambana kuokoa nchi, watu wanakuja wanasema kataa maandamano. Kumbe watu wanasema kataa maandamano, kumbe wanalipwa pesa. Alafu imagine hela ambazo wanalipwa ni hela za Watanzania, unanielewa? Mtu anaongea anasema milioni 10. Hivi unaelewa? Na kati kuna Mtanzania ambaye ukimpa 100,000 sasa hivi anaona ni Mungu wake. Mtu anaongea kiraidi milioni 10. Milioni 10. Hebu sikilizeni, nitawaplay mpaka hii ndo ambayo imewafanya mpaka wamefungua live. Chawa hawa.
Eti unaniambia mimi nilikupa my money. Ile sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli sio yako, hujatoa mfukoni mwako.
Saudia mbona uko juu?
Ni hela ambayo ya kazi.
Oh.
Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip ulizopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, it's not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uwaambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini? Useme. Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi,
Aliweka pause.
rekebisha kauli unavyosema mimi umenipa milioni 10.
AI hapa ilikuwa inasoma message kwanza ndio ikaendelea kuongea AI hiyo.
10 hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela mfukoni mwako. Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, kumetupa sisi kwa sababu ya kazi. Tumefanya kazi ndio maana tumelipwa. Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako. Hukunipa hela mimi nikatembee
Yaani sweat yake anayosema, hiyo sweat yake anayosema ni kwa ajili ya kubagaza Watanzania, kuua Watanzania, kutukana wanaharakati. Ndio hiyo sweat ambayo anaizungumzia. Anasema hiyo ni jasho langu. Eh? Jasho langu. Listen, niwaambie kitu. Kwa ajili ya Watanzania mtatukanwa sana. I'm telling you, mtatukanwa sana. Sio, mnanielewa? Kwa ajili ya Watanzania, mtatukanwa kwa sababu kuna agenda binafsi, kuna self interest. Sasa imagine dada kama huyo amekaa zake tu pale nyumbani analipwa pesa. Yeye ndo anakuwa kama facilitator, anakuwa kama ndo connector, anatuma hela kwa huyu, anafanya kazi hii. Ndio hii hapa sasa leo wanapambana sasa. Wanapambana, wanasema kazi uko ufanyi. Tajiri amechukia. Tajiri amechukia. Wanasema mfanye kazi. Na kati ni vijana wa kazi. Eh? Anasema mfanye kazi na kati ni vijana wa kazi, hamna kazi. Mkikosa kazi, kupata kazi ni kazi. Mimi sijai kumzungumzia mtu ila hichi kitu PFD nikwambie brother, hichi kitu kimenikera sana. Imagine tunapambana kwa ajili ya kutetea Watanzania. Afu mtu ambaye anajiita kwamba ni rafiki yako anasema mi siasa sipendi, kumbe anapokea mpunga kwa ajili ya kwenda kuwachomesha watu. Huyu sister anaharibu destiny za mabinti wengi sana. Mabinti ambao mko kwa hiyo dada, nisikilizeni, mnaharibu maisha yenu, niwaambieni ukweli. Mtatukana mnaweza kutukana, lakini haya maneno yangu mtakuja kukumbuka siku moja. Mtakumbuka mkiwa mahali fulani kwenye shida. Kwa sababu nimejaribu kumshauri kama rafiki. Mimi nikisha kuwa rafiki yako sio mnafiki, nakwambia ukweli. Na nilikuwa nampenda, nikisema ninampenda ninampenda kweli.
Sio, unanielewa? Sababu mimi nimezaliwa tarehe 27, amezaliwa tarehe 28. Hiyo inatosha kabisa. Sisi ni nyota ya samaki. Mimi sijajua ametokea wapi, ana tabia chafu kama za kuzimu hivi. I've never met a friend kama huyu ambaye ana tabia za kuzimu hivi.
Una uhakika kama kazaliwa hiyo tarehe Kanuru?
Unanielewa? Najaribu kubadilika.
Hem, tuache. Wengine wanatengeneza.
I'm not sure. Sasa nimejifunza kuamini marafiki, kama kuzaliwa hiyo tarehe, kama hiyo tarehe sawa, lakini mimi natamani, sijui unanielewa, kwa sababu aliniheshimu mara ya kwanza. Unanisikia? Hizo interest za kunisema ananipenda na nini hizo zilikuja baadaye. Interest alikuwa anaonesha senyorita huyu hapa anaweza akazungumza. Senyorita alikuwa anazungumza, mbona kama unamtetea sana nani?
Ah, no, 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 mwache, mwache huyu Nuru, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu. Yaani huyu yule dada anaweza akamletea shida huyu dada. Mwache kabisa, usimtaje.
Like, no, mnaogopa ni Mungu. Nisikilizeni. Sasa kitu ambacho tunazungumza hapa sio habari za umbea. Ya live yangu sio ya umbea, nisikilizeni. Live ya kuweza kuwapiga matondogoso. Kama unaweza kulipwa hela afu mimi ni rafiki yako, unalipwa kwa ajili ya Watanzania kufa. Wewe utashindwa nini kunichoma mimi kuja nani? Kuja niuliwe. Na uko mbali, unatumiwa pesa kwa ajili ya kutumia watu. Wewe utashindwa kuniua mimi? Kwa I've tried my level best. Nisikilizeni. Ukiwa rafiki yangu, nisikilize, sitakukatia tamaa. Kama niliweza kumshauri Jack Dona na sasa hivi ameoa na ana mke, sio, unanielewa? Naamini mtu yoyote anaweza kabadilika. Lakini hapa ilipofikia, huyu amekuja anaharibu maisha ya watoto wa watu. Anawafungulia kesi ambazo hazina maana. Sasa naambia hicho unachofanya achana nacho. Huo sio binadamu. Hawa watu ambao uko nao sasa hivi wanakuchekea, unawapa hivi hivi kumi kumi. Nisikilizeni, najua mnanisikiliza huko mlipo. Listen, I'm sending this message kwa uchungu sana kwa sababu mna hatima ambazo mnaziharibu. Nyie mna hatima ambazo mnaziharibu. Nisikilizeni nawaambieni. Mimi sio kitu, yani mimi sio muhimu sana kuliko nyie. Sio na nyie sio muhimu sana kuliko mimi. Lakini ninachowaambia, hichi ambacho ninachowaambia, mtafurahia leo, lakini hamna muda mrefu. Itafikia kipindi Nasra nakwambia kwa jina lako, utakuja kutengwa na kila mtu. Hao ambao uko nao sasa hivi, hautamuona hata mmoja. Mimi nakwambia, mimi sinamwamini Mungu na dhambi zangu, lakini namwamini Mungu kinoma. Mambo unayofanya kudhalilisha watu, afu unataka unyenyekewe, usiambiwe. Hii dunia inazunguka. Hii dunia inazunguka. Na soon, so unalazimisha watu kuja kwenye live yako. Mimi live yako nilikuwa nakuja kwa sababu uko naambia nije. Najibebisha bebisha, lakini mimi huko sipo. Mimi sijawahi kukupenda. Kama kimapenzi, sijai, ile nimekuja kupenda kama rafiki. Yeye nimekuita mpenzi tu, nakupenda sana, umechanganyikiwa yani. I cannot date you. To be specific, you are not my type.
Kaka Nuru, kaka Nuru, au ni ex wako?
Acha tukomboe takataka. Yeah, I'm being honest. Kwenda huko na wewe.
Nakutania.
Eti wanasema eti wananipa mimi kiki.
Ule no, no, Nuru Nuru
Mimi nakujibu sasa hivi. Mimi nakujibu. You are not my type.
ulitazama nani? Ulitazama message?
Ndio nimeziona zimeingia sasa hivi. Hizi ni nyingi, mafaili ni mengi sana sana. Na listen, no, mnielewe hichi kitu. Hichi kitu nimeongea kwa hasira, kwa sababu mimi ni mwanadamu na hasira. Nanisikia? Lakini trust me, sina kinyongo na huyo dada. Hata siku moja. Kwa sababu nimefundishwa kwenye Ukristo ambao uko sahihi sana. Unanisikia? Na hii naongea for the sake of other people. Mabinti ambao wana hatima ambayo inapotezwa na huyo sister. Una nafasi bado ya kubadilika. Unaharibu hatima za watu. Unafanya watoto wa watu wa kike wanakuwa kama machokoraa. Wanakuwa ni kama malaya wasiojielewa. Sio, unanielewa? Unaharibu hatima za watoto wa watu. Hawa watu wana kesho, wana kesho. Hawa watu wana hatima za kesho. Kitu unachokifanya, unatuma watu watukane watu, wavue utu wa mwanamke. Afu na wewe ni mwanamke. Yo, unakosea sana sister. I'm telling you unakosea. Marafiki zako wote wamekukimbia, hawakwambii ukweli. Wamekukimbia wote kwa sababu ya tabia zako. Unakuja hapa eti una create maneno ya uongo uongo. Yo. Na nikwambie ukweli Nasra. Ni kwa sababu siwezi kudhalilisha wanawake. Unanisikia? Kuna siku moja ulinipigia simu nikiwa kazini. Nitakukumbusha. Alafu sitaendelea. Ulinipigia simu nilikuwa kazini. Sintaweza kuonyesha hicho kitu. Kwa sababu siwezi kumdhalilisha mwanamke. Nimetoka kwenye tumbo la mwanamke. Mimi sina tabia chafu kama wewe. Sina tabia chafu kama wewe.
Mimi nitakusaidia.
Lakini ukitaka lakini ukihitaji ukisema kwamba sijui nini, nitakutumia hata viuansi.
Uzuri wa simu yangu ilikuwa ina rekodi automatic, nitakutumia hata viwanzi. Lakini kwa nakuruhusu. Kama una huo uchi ambao unasema watumie watu, waonyeshe mimi ndo nimekuruhusu. Mimi ni Msukuma afu ni jeuri.
Oh,
Hujapata ni mjeuri afu na ni mnyenyekevu, hujapata kuona. Afu ninakupenda kinoma yani. Lakini tabia zako za kishetani hizo utakuja kutengwa. Yaani nakuita kwa jina lako Nasra.
anyway Nuru, anyway Nuru, hata usijielezee sana.
Utakuja kutengwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika, nashukuru. Kwa hiyo nimeshamaliza hapo nani Mandisa, tumeshamaliza. Kwa hiyo tunachozungumza tulikuwa tunazungumza nini? Hawa watu wamepewa pesa kwa Mandisa. Hawa watu wamepewa pesa kwa ajili ya kuua ndugu zetu. Ndio kitu ambacho mimi kilini trigger. Nilikuwa na yani kitu ambacho kilini trigger. Kitu ambacho kilini trigger ni hizi voice note. Unaelewa? Ni voice note ambazo hao watu wanalipwa hela za Watanzania afu wanaua watu. Mandisa, ulikuwa unaongea, karibu.
Ah ah, nilikuwa nakwambia hata usijinaniliu, ambao si tunakuamini, tunaamini. Ujue viongozi mara nyingi naonaga kuexplain sana haisaidii kitu. Ndio maana mara nyingi viongozi wanasemaga mara moja umeshatoa kauli yako, au ni wa kuwapuuzia, unawapa tu airtime. Pengine yeye ndo alikuzimikia na ulivyokuwa mkarimu akasoma ya kwake. Kaka Sama, mambo nilikuona mchana. Pole pole Nuru.
Ah, mimi nipo nipo hapa ila nitatoka, ila nitaona.
Nashukuru sana. Nimepoa. Sasa hizi voice note zote hizi. We Sama, mkeka umetolea wapi mkeka?
Hmm?
Huu mkeka umetolea wapi?
Ah, kuna mtu tu hata simjui mimi naona sija amekuona unaongea hapo akatuma zigo la kutosha.
Eti mwacheni Nuru aongee ili mrekodi au sio? Hapo nimeona kuna marafiki zangu ila nawapenda.
Hamna bwana, huyu dada kashatukera, yani tuna maumivu na huyu dada, yani kashatukera. Mimi natamani sijui nimrukie judo huko aliko. We Nasra, we kaungua, kaungua huu mwaka wako we muuaji.
Hiyo michambo yenu hapa isiwepo. Hapa tunapambania nchi. Hiyo michambo yenu ah. Hivyo vita vyenu ndio vitokea zamani. Issue ambayo tunazungumzia jamani wa Tanzania iko hivi. Kama mtu anapewa pesa, tuko na marafiki wa ajabu sana. Tena chunguza hata marafiki ambao uko nao. Watanzania wengi ambao uko nao karibu, Watanzania wengi ni wanafiki sana. Mtanzania anaweza akakufanyia business, anaweza akakupiga business ukiwa unaongea naye karibu. Alafu kumbe kwenye message ana chat anasema wewe mwanangu niko naongea naye hapa. Shilingi ngapi sasa utanipa? Si unanielewa? Anakudalalia. Yaani mnapiga naye story mnacheka mnagonga, alafu kumbe kwenye simu yake yuko zake ameshika simu hapo. Anasema hey, okay. Huko anaandika wewe mwanangu, dau shilingi ngapi huko? This is Tanzanian people. Ila mimi nawaonea huruma sana kwa sababu tunachokipambania mnakifahamu. Tunachokipambania mnakifahamu. Eti kusema Sama amenunuliwa, sio Jay amenunuliwa. Sio wakina yo. Tanipa shilingi ngapi eti mpaka niuzike eti ni saliti nchi yangu. Sijai kuzungumzia kwa ukubwa huu habari ya Tanzania. Ni kwa sababu nimeitwa kipindi hichi. Nimewaambia Tanzania majira ya kukomboa nchi ni kipindi hichi. Haya majira yakishapotea, yakishaisha, yakishaondolewa kwenye macho yetu, hata tufanyaje hatuwezi kuyarudisha kwa sababu anayeshikilia majira ni Mungu peke yake. Nawaambieni ukweli, anayeshikilia majira ni Mungu peke yake. Kariakoo unaona wameliamsha kule? Waacheni. Waacheni waliamshe. Na yanayokuja ni mengi zaidi. Mgambo juzi ameongea, amedhulumiwa pesa na serikali ya CCM. Unaelewa? Yaani Mungu anaanza kuadhirisha kitu ambacho ameongea nani ameongea nani makamu wa rais nani makamu wa rais mbovu nani wa nani wa genge la wahuni anaitwa nani? Emmanuel nani? Anaitwa Emmanuel nani? Emmanuel Nchimbi. Si ndio? Rais nani msaidizi.
Nchimbi, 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 yes.
Jamani.
Emmanuel Nchimbi.
Hivi niwaulize swali, mnadhani Nchimbi wakati anaongea pale anamwaga anatema zile cheche, unadhani kwamba alikuwa anaongea kwa mapenzi yake? Eh? Ameshikwa kinywa, yani ameshikwa kinywa aseme. Sio, unanisikia? Ila mimi ningemshauri Nchimbi kama ameweza kuzungumza yale, ni bora ange step down tu, yani adhirishe kwamba kitu ambacho tulikifanya hakikuwa sawa. Kwa hata akiongea sasa hivi tunamuona kama anapuyanga. Sio, unanielewa?
Yaani itakuwa a step down, aseme jamani, huu uchaguzi haukuwa wa haki. Haukuwa wa haki. Sasa imagine Mungu amemshika mdomo tu pale, anamwambia ongea hichi, ongea hichi, ongea hichi. Ni kama mfalme fulani ambaye ni kama nabii fulani alitumwa aenda akalaani taifa fulani. Baada ya kufika kule, baada ya kuwalaani, kinywa kinageuzwa, wabariki, wabariki. Ndio kilichotokea kwa nani? Kwa Emanueli. Sio yeye, ni kwamba ni Mungu anaamua kuzungumza.
Samani Nuru, kuna hii skendo nimeisikia lakini imepotea potea ya kupandisha kodi ya magari ili sijui waweze kuboresha bandari huko Dar, lakini imestopishwa kwa muda sasa hivi. Nasikia eti itaanza rasmi mwezi wa tano. Sijui mmesikia hiyo kitu. Kama ukiagiza kwa mfano KIST yetu nalipa milioni 5 za kodi, kitu kama hicho. Nani atufafanulie vizuri zaidi jamani kuhusu hiyo hiyo issue?
Yaani nimeisikia hiyo pia. Mambo ni mabaya wazee. Yaani mambo Tanzania ni mabaya. Shikilieni hapo tupambanie nchi yetu. Mambo ni mabaya, ni mabaya kweli. Sio utani. Mambo ni mabaya, ni mabaya kweli. Tukiwaambia tukomboeni nchi, tusifanye mchezo. Yaani shikilia kama unaweza.
Alafu wewe unanishusha wewe, shika adabu yako.
Mambo ni mabaya, ni mabaya kweli. Watanzania, msiache kupambania nchi yenu. Hichi ndio kitu cha muhimu ambacho tunaweza tukawaambia. Msiache kupambania nchi yenu. Watu 200 na follow hizi account hapa, follow hizi account zote ambazo mnaziona hapa. Kuna Sama huyo anaitwa Kinoma. Yaani mimi na Sama haturuhusiwi kuandika majina yetu. The moment tunaweka majina yetu, mnaelewa? Nyie moderator mmeanza tabia za Uswahili sasa. Msi nani, msishushane. Acheni hizo mambo. Okay, Jay karibu.